Kuzungumza michezo, mbele yangu hapa nipo na Meja, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Meja, uko vizuri?
Utambulisho wako unakuwa utoshi. Mimi ni shabiki wa maajabu, sababu shabiki ambaye nimetoka Simba nimekwenda Yanga, alafu nimekuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga.
Shabiki
Sasa ni shabiki wa maajabu, haijawahi kutokea sehemu yoyote hii. Na kama kuna mtu huyu ambaye amefika kwenye level yangu mtaje.
Ha?
Nani ambaye ametoka timu hii amekuja timu hii afu amepewa mwenyekiti wa tawi?
Kwa hiyo Meja una kismati chako wewe.
Ni ndio shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza.
Ndio.
Naam.
Meja, hatimaye Young Africans kilio chao kimesikika. Mwalimu kutokea Madagascar Roro ametua ndani ya Young Africans. Kama shabiki wa Young Africans, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mwalimu huyu mpya ambaye inasemekana anakuja kuchukua nafasi ya mwalimu Romain Folz?
Mimi siwezi kuthibitisha taarifa ambayo sijathibitishiwa na klabu, kama kwa sababu hata Nabi alikuja juzi kati hapa akanasibishwa na Simba, akanasibishwa na Yanga. Kwa hiyo taarifa hiyo kwangu mimi sio rasmi mpaka nione official page ya Yanga ikiwa imetoa taarifa hivyo. Lakini kama ni kweli kama unachokizungumza, twende na taarifa yako, ni kwamba uongozi utakuwa unajua nini unafanya, kwa sababu mimi katika nafasi yangu kama shabiki, kazi yangu mimi tu kuanikiza kwa maana ya kushangilia, kuchangia klabu kwa maana ya kununua jezi na kuingia uwanjani, lakini swala la administration mimi sio nafasi yangu. Lakini kama wamefanya hivyo, maana watakuwa na sababu za msingi sana za kufanya hivyo.
Ndio. Tumzungumzie mwalimu kama mwalimu. Tuliweza kumuona katika michuano ya Chani, namna ambavyo ulivyoitazama Madagascar ilivyokuwa inacheza. Unaiona Young Africans ikienda kucheza hivyo hivyo?
Endapo itatokea hilo linalotokea, maanake si kila kocha anapoenda sehemu anakuwa kocha mzuri, kwa sababu hata huyu kocha ambaye pengine watu wanalalamikia huko alipotoka mpaka amekuja kuajiliwa Yanga, maanake alikuwa ni kocha mzuri. Yanga naamini hawezi kuchukua kocha ambaye hana vigezo. Kwa hiyo cha msingi ujue, unapokuwa na nguo ya zamani ikija nguo mpya, unaona ile nguo mpya ndio ina thamani. Kwa hiyo inaweza kawa huyo kocha pia akaja asiweze kukliki. Swala la kukliki inategemea na mazingira vile vile. Hata huyu Romain Folz sio kocha mbaya, lakini wakati mwingine inaweza kuwa labda mazingira hajaendana nayo, umeelewa? Kwa hiyo si kwamba eti Romain Folz ndio kocha wa kwanza kuja hapa na akaondoshwa. Kama kweli huo mpango wa klabu uko hivyo kwamba wanaamua kumwajiri wa Madagascar, kwa namna ambavyo nimeona amecheza kwenye michuano ya Chani ni anacheza soka safi, lakini nategemea unaweza ukawa kocha mzuri ukakutana na wachezaji ambao hawako katika mfumo ule ambao mwenyewe unacheza. Kwa hiyo hiyo ni probability. Anaweza akaja hapa, kama atakuja, anaweza pia asiendane na wachezaji ambao wamewakuta. Kwa hiyo nayo probability. Ila mimi nasubiri kwanza uongozi utoe taarifa rasmi kama kweli unaachana na Romain Folz. Yes.
Kilio cha mashabiki wa Young Africans kitakuwa kimesikika?
Kilio cha baadhi ya mashabiki, maanake unapozungumza mashabiki wa Young Africa, mimi mwenyewe shabiki wa Young Africa, lakini sikuwa na kilio hiko cha kumuondoa kocha. Mimi sikuwa na kilio hiko, mimi nilikuwa naamini kwamba kocha ana uwezo, alikuwa anatakiwa apewe muda. Kwa hiyo sema kilio cha baadhi ya mashabiki wa Young Africa, sio wote.
Ndio. Wa Young Africans.
Na baadhi wao sasa wazungumzie wao.
Baadhi kilio chao kitakuwa kimesikika?
Unajua ukihitaji jambo alafu likitekelezwa. Kwa mfano kama sisi Yanga tulikuwa tunahitaji bodi ya ligi, watu wafumulie ile mechi yetu isogezwe mbele. Ilivyosogezwa mbele, mimi binafsi nilishangilia kwa sababu niliona kile kilio ambacho tulikuwa tunapigia kama sisi Yanga kwamba hatutaki kucheza kilikuwa kimesikika. Kwa hiyo naona baadhi ya mashabiki ambao taarifa kwa wao sasa hizi pengine wanapika biliani. Naam.
Tumeona bwana injinia amekula teuzi FIFA kule.
Sasa hapo nilikuwa nimesahau katika utambulisho pale, nataka uongeze pale shabiki wa FIFA. Yani uongeze pale kwa sababu
Wewe ngoja kwanza, Meja, ongea kwanza. Ushamaliza eh? Au bado? Maana nimesikia shabiki wa FIFA. Ni umekuja kupongeza kwa hilo. Shabiki hilo ndo bwana, sisi ni mashabiki wa FIFA.
wa FIFA. Sisi ni mashabiki wa FIFA.
Rudia tena.
Ndio. Mashabiki wa FIFA.
Na
Ehe. Nikwambie kitu kuhusu kocha duniani, tunajua kocha mkuu ndo anayesimama hata Ulaya.
Ndio.
Tukisikia neno meneja, kipindi kile kocha wa Manchester ule mzee Ferguson alikuwa meneja wa timu, ina maana ana manage vitu vyote, naye ndo kocha mkuu.
Alex Ferguson, yes.
Lakini meneja wa wenzetu sio kocha mkuu, inakuwaje? Hapo ndo swali linaponijia kwamba Mohamed anataka kufungua hoteli, meneja ndo yule.
Amna bwana.
Mo anafungua hoteli zake, meneja ndo yule.
Ndio.
Kwa sababu meneja mkuu anasimamia timu zote, si ndio?
Kante. Naam.
Anasimamia kocha, yaani kama ni kocha mkuu. Lakini meneja wa Simba sio kocha mkuu. Meneja wa Simba anasubiri hoteli yake,
Kwa kumaanisha nini Silva?
yule sio kocha.
Wamemleta kuwa ni meneja, lakini ni meneja wa hoteli, kocha mkuu.
Kwa sababu Matola ndio anakuwa ni kocha mkuu, chief coach. Alafu yule aliyekuja anakuja kuwa kama meneja. Sasa kwa mujibu wa Silva hapa anakuambia kwamba inaweza kuwa labda Simba anataka wafungue hoteli, kwa hiyo atakuwa meneja wa hiyo hoteli yenyewe.
Ndio.
Itakuwa ndio Simba Hoteli, si Hoteli Sports Club itakuwa.
Itaitwa Mo Hotel Sports Club.
Hotel. Kama ule uwanja unavyoitwa.
Mo akianzisha kitu, akianzi kuwa na Simba.
Hawezi kuiita Simba. Kinaanza na jina lake.
Kitu anachokianzisha Mo kinaanzia na Mo. Kiona
Kwa hiyo itakuwa Mo
Mo Hoteli.
hoteli. Okay.
Hata uwanja ule unaitwa Mo Arena.
Mo okay, sawa.
Hata Simba yenyewe sasa hivi inaitwa Mo Simba Sports Club.
Kwa hiyo
Oh, okay. Sana.
sasa uteuzi wa engineer una kipi cha kuzungumzia?
Ni kitu kizuri sana kwa sababu nilipokuwa na pekua pekua kidogo makabrasha nikagundua kwamba uteuzi wa Engineer Hersi, kuna mtu alikuwa anaitwa Frank Benabelo kutoka Germany alipata nafasi kama hiyo, alafu kuna huyu rais wa Sepp Blatter naye alipata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni cheo kikubwa kuliko sisi. Unajua sisi tuna kawaida ya kubezana, lakini nakwambiaje, kwa duniani au watu niliokutajia, Sepp Blatter ambaye alishawahi kuchukua nafasi kama hiyo, na huyu wa Benabeu wa nani alishawahi kuwa naye kwenye nafasi hiyo.
Afrika Mashariki ndio wa kwanza yeye.
Kwa hiyo ni cheo kikubwa sana, na wasichokijua hawa wenzetu wa nguvu mbili ni kwamba zile fitna sasa za mpira ndo zinaenda kufanyika sasa hivi. Kwa hiyo na mimi nachoomba kiongozi wangu Engineer Hersi anatakiwa afanye sasa hivi, tukiingia kwenye group stage afanye tukutane nao hawa mapema, kwa sababu nafasi hiyo anayo. Unapokuwa kwenye sasa kamati ya mashindano bana,
Kamati ya mashindano.
Kamata mashindano.
wewe unaisha vipi?
Yaani leo ukimwona Ronaldo, ujue engineer kajua kabisa anacheza timu gani, anacheza lazima ajue.
Umeelewa? Kwa ile kamati ya mashindano ndio kamati ambayo wanapanga marefa, umeelewa? Wanapanga viwanja. Unajua ile dogo tu tulilofanya lile la kuwaondoa hapa. Na wakati huo engineer ujue sio hayuko FIFA. Lakini tuliwaondoa hapa Dar es Salaam wakaenda kucheza Zanzibar. Sasa hivi ndio tukawaondoa wakaenda kucheza nini? Uwanja gani ule?
Kigali.
Sio Kigali, uwanja nini tulioshindwa kupata matokeo. Wa Mbeya City.
Mbeya kule Mbeya City.
Mbeya ule wa nini Sokoine. Kwa ndio maana yake wala kwa sababu uwanja huu sasa unajua, sikiliza.
Kwa fanya ndio uwanja nyumbani.
Kwa hiyo
Kilicho ni kwanza mimi wakati tunawahamisha kutoka hapa tumewapeleka Zanzibar, walitaka engineer aongee jambo. Lakini leo hii engineer amepata nafasi, hawapongezi. Kwenye peji zao wamemweka tu Karia. Sasa wasitegemee na wakipata majonzi yoyote, masikitiko yote, wategemee eti kumwambia sijui engineer wewe sijui ni kiongozi wa FIFA, sisi tutawanyamazia tu kimya.
Kwa ubaya ubaya.
Ubaya ubaya tu.
Sasa kiongozi yule.
Wa nini? Wao watakiwa katika peji yao waseme wampongeze, si Mtanzania.
Wampongeze. Wampongeze kama walivyompongeza Karia. Na wao ngempongeza, ongera engineer, baba mkuu. Unajua Simba wakiwa katika wanaanza kufa ndio wanaanza kusema engineer tuokoe, we baba yetu tuokoe, lakini sasa hivi kumpongeza hawampongezi. Na sasa hivi sio kwamba ni wakafu tu peke yake. Sasa hivi engineer ni wa FIFA. Hili ni jambo la kujivunia, unajua.
Na sisi ni mashabiki wa FIFA. Sasa
Nani?
Shabiki wa FIFA.
mashabiki wa FIFA.
Mnatamba.
Sasa kama ile nanili tu GSM kudhamini vilabu nane walikuwa wanapiga kelele, sasa hivi engineer alikuwa kuna nini?
Meja.
Yani la sana Yanga.
La.
Unajua mimi nilikuwa ndio maana nabii, mimi nilikuwa ni mtu naangalia mambo ya mbele. Sasa nafikiri haya, sasa hivi ningekuwa niko Simba, alafu ila ya Yanga ya engineer kwa FIFA ingekuwaje kitaalamu? Singekuwa leo inaniuma tu. Yanga hatari sana.
Kwa sasa hivi unafurahia.
Mimi ni mtu wa vitu.
Kwa ufigisu zitaanza.
Tunaanza nazo. Ya kwanza ni kuwafanya wasiwe comfortable. Kwamba ukitokea kwamba refa anayochezesha, maana tutaweka mipango. Mimi na uhakika Yanga hii inakwenda kufanya maajabu sana kwenye michuano ya Kiafrika hii. Yes.
Leo mnyama Simba anaenda kucheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman na mchezaji wake Mohamed Bajaber anapona majeraha yake. Wanasema balaa jipya limekuja mjini.
Unapoita mnyama Simba unakuwa unakosea kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama kichwa cha beti ya zamani ile Lion ile. Yaani ni kama kichwa tu kimebaki. Maana Simba mzima ameliwa, kimebaki kichwa. Au uwezo ukawapa nafasi kubwa kama hiyo. Ni kweli wanakwenda kucheza mechi ya majaribio si ya kirafiki, lakini huyo Bajabeli si nani?
Ya kirafiki.
Hao watawatisha hao wao. Sisi tunataka ili huyo mnyama awe mnyama. Tunapokutana naye aonyeshe. Kwa sababu Simba bila kumfunga Yanga huo unyama wake hauwezi kuonekana. Kwa hiyo wafanye wanachokifanya, wacheze mechi za kirafiki, lakini tunapokutana nao angalau wajitahidi wapate hata sare. Kwa sababu mchungaji juzi unajua amenunulia biriani. Mchungaji wa Simba kanunulia biriani baada ya sisi kutoa suluhu na Mbeya
Ndio. Na
Na Singida, Mbeya
City.
Mbeya City.
City.
Sasa fikiria kama kanunulia biriani wakati sisi Yanga tumetoa suluhu na Mbeya City. Wakitoa suluhu wao atanifanyia nini? Nakwambia hawana furaha, hawana amani, vitu vidogo vidogo tu. Yaani jezi yao ina sijui ina skari sijui wanafurahia.
Siku toa suluhu wanafurahia. Ikitokea siku Simba amepata sare na Yanga, itakuwa ni sherehe kubwa sana. Sherehe kwao itakuwa ni kubwa mno, na kitu ambacho sisi hatukitaki. Sisi tuko lazi tuwaachie ubingwa lakini tuwafunge.
Mkolazi.
Tuwaachie ubingwa lakini tuwafunge.
Shukrani sana Meja.
Asante sana.